Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2018/19 Wizara ilipanga kukusanya jumla ya shilingi bilioni 27 milioni 97 646 892 kama maduhuli ya serikali kutoka vyanzo mbalimbali vya mapato. Hadi kufikia mwezi Machi 2019, Wizara ilikusanya jumla ya shilingi bilioni 8 milioni 712 700 elfu sawa na asilimia 32. Mafanikio yaliyopatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na wananchi wengi kuwa na uhakika kuhusu upatikanaji wa huduma muhimu za kimahakama kutokana na miradi ya iliyoboreshwa ya mahakama inayotekelezwa nchini, ongezeko la usajili wa vizazi, ujenzi, ukarabati wa majengo ya mahakama katika ngazi mbalimbali na kuanzisha kwa huduma ya mahakama zinazotembea, mobile courts, ujenzi wa ofisi za huduma kwa ajili ya Wizara ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali katika jiji la Dodoma, na kiasi kikubwa cha fedha na mali zilizopatikana kwa njia za kihalifu kurejeshwa. Maelezo ya kina kuhusu eneo hili yanapatikana ibara ya 68. Changamoto na mikakati ya kukabiliana nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto zilizokuwepo ni pamoja na uelewa mdogo wa wananchi kuhusu masuala ya sheria na mwamko mdogo wa wananchi katika kuzitumia kamati za maadili kama ambavyo imefanyishwa katika ibara ya 69 ya hotuba yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio yaliyopatikana ni kutokana na juhudi za pamoja kati ya wizara na wadau mbalimbali wa maendeleo. Nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa ushirikiano mzuri uliopo kati yetu na wadau hao ambao orodha yao inapatikana katika ibara ya 71. Aidha, ninapenda niwahakikishie kuwa wizara yangu itatambua na kuthamini uhusiano mzuri uliopo na tutafanya kila lililo ndani ya uwezo wetu kuhakikisha kuwa unaimarishwa kwa maendeleo ya sekta ya sheria na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nimesimama mbele yako kusoma hotuba hii. Nyuma yangu kuna kikundi kikubwa cha watendaji na watumishi walioniwezesha kutekeleza majukumu yangu haya kwa ufanisi mkubwa. Vile vile ninaomba kutumia fursa hii kuwashukuru watumishi na watendaji wote kwa kuniwezesha kutekeleza majukumu yangu. Kwa namna ya pekee ninapenda kutumia nafasi hii kuwashukuru viongozi wenzangu katika wizara kwa kazi kubwa waliofanya. Kipekee ninapenda kumshukuru Profesa Sifuni Ernest Mchome, Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria, na Bwana Amon Anastas Mpanju, Naibu Katibu Mkuu, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Profesa Adelardus Tumbago Kilangi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, na viongozi wote wakuu na watendaji wa wizara na taasisi kama nilivyoainisha katika ibara ya 72 ya kitabu hiki. Mpango wa bajeti kwa mwaka 2019 na 20. Katika mwaka wa fedha 2019 na 20, wizara yangu inaendelea kuboresha utoaji wa huduma za sheria kwa umma ili kuendana na dhima ya kuwa na mfumo madhubuti wa kikatiba wa sheria wenye kufanikisha utekelezaji wa sera na mipango kwa maendeleo ya taifa. Ili kufikia azma hiyo, wizara yangu imeainisha maeneo muhimu ya kipaumbele na kuyawekea mikakati ya utekelezaji wake kama ilivyoainishwa katika kifungu F cha hotuba yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kufanikisha utekelezaji Wa vipaumbele hivi, wizara yangu inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 55 milioni 175 163 elfu 302 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo kwa mafungu yafuatayo. Fungu 12, Tume ya Utumishi na Mahakama. Fungu 16, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Fungu 19, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali. Fungu 35, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Fungu 48, Wizara ya Katiba na Sheria. Fungu 55, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, na fungu 59, Tume ya Kurekebisha Sheria. Maelezo ya kina kuhusu eneo hili yanapatikana katika ibara ya 74 na 75. Mheshimiwa Spika, ninaliomba bunge lako kuidhinisha jumla ya shilingi bilioni 126 milioni 162 468 elfu 756 kwa ajili ya mfuko wa mahakama. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 108 milioni 4 564 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 22 milioni 157 900 elfu 576 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Maelezo ya ziada yako kwenye ibara 76. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2019/2020 wizara yangu inatarajia kusimamia na kukusanya jumla ya shilingi bilioni 12 milioni 606 487 elfu ikiwa ni maduhuli ya serikali kutokana katika vyanzo mbalimbali kama vilivyoainishwa ibara ya 77 ya hotuba yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.